Wanasema tembea uone, lakini mimi nakwambia tembea uonje. Mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, na kukaribisha mno tele kwenye kipindi hiki bora kabisa, kipindi cha mapishi. Mimi naitwa Sande Mwana wa Temba, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Nimefunga safari ndefu kwelikweli, kilomita zaidi ya 561 kutoka katikati ya jiji ya Dar es Salaam mpaka nimefika hapa kwenye mji mkongwe wa kihistoria Mikindani. Nimekutana na dada zangu hapa ambao wao ndio mashefu mafundi, na naamini nyinyi mlifundishwa hapa eh?
Ndio, tumesoma hapa.
Kabisa. Kwa hiyo hili ndio zao la hapa wana Mikindani, na leo tuko kwenye hoteli ya kisasa boma la zamani la Mjerumani ama the Old Boma at Mikindani, hoteli ya kisasa kabisa. Jina nani unaitwa?
Kwa majina naitwa Grace Ngonyani.
Grace Ngonyani.
Ndio.
Wewe ni Mngoni wewe?
Ndio.
Kutoka kwa Ngoni mpaka huku umefuata nini wewe?
Nimekuja kutafuta maisha.
Kweli?
Ndio.
Haya, umejifunza kwa muda gani mambo ya hoteli haya, mambo ya hotelini, mapishi nini?
Nimejifunza kwa muda wa miezi 6.
Miezi 6.
Ndio.
Ushakuwa nguli sasa.
Ndio.
Ehe, wewe ndio utatuelekeza leo chakula cha leo.
Ndio, Seafood curry.
Kinaitwaje kwanza chakula cha leo? Seafood curry. Curry ni pilipili au ni nini?
Pilipili.
Ah, na wewe dadangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anastasia Msuao.
Anastasia. Basi mtazamaji, kama tumeambiwa leo chakula kikuu ambacho tutakila ama tutakipikwa hapa na mtakiona kinaitwa seafood curry.
Seafood curry.
Vyakula vingi vya baharini. Mimi nikionaga hivi nachanganyikiwa. Seafood ndio hii hapa eh.
Ndio.
Ah, hebu niambie kwanza hiki ni nini na nini na nini hiki? Hivi vitu ambavyo viko hapa.
Hapa leo tutakuwa na prawns ambao ndio hawa.
Prawns ambaye ndio kamba, si ndio?
Kamba.
Aha.
Tutakuwa na samaki ambaye ni kolekole.
Samaki wa kolekole,
Tutakuwa na ngisi.
ngisi. Ah, safi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio main dish.
Yeah.
Yes, ndio bwana. Hii chakula kinasindikizwa na nini?
Ndio. Unaweza ukaseviwa na mashed potato.
Aha, viazi vile vya kuponda ponda vile.
Ndio. Au rice, coconut rice ndio inakuwa mzuri zaidi.
Wali wa nazi. Na huku si unajua huku nazi ndo kama zenyewe vile.
Huku kusini.
Haya viungo sasa. Viungo gani hivi?
Leo tutakuwa na viungo vifuatavyo. Tutakuwa na onion, tutakuwa na kitunguu, kitunguu maji, tutakuwa na green pepper, hoho, tutakuwa na pilipili kali.
Onion, kitunguu maji, pilipili hoho yenyewe. Hii ndio imebeba jina yenyewe, seafood curry.
Ndio. Yeah.
Kwa hii ni pilipili kichaa, pilipili ya kawaida.
Pilipili ya kawaida ndio kali.
Lakini kali.
Tutakuwa na masala fresh.
Masala ina harufu gani? Ladha gani?
Hii ina ladha ya viungo tofauti tofauti. Ndio.
Okay, masala. Hii ni nini?
Tutakuwa na tomato sauce.
Ameshaisaga saga kabisa.
Tushaitengeneza si wenyewe kabisa.
Tomato sauce. Naona kuna kama bizari au ni nini?
Curry powder.
Ah, curry powder ndio bizari ya. Au sio bizari?
Hapana, sio binzari.
Ni nini?
Hii hapa ni kiungo ambacho kinatumika kuweka kwenye curry.
Na mimi nataka nikutege tu ujue kama kweli mmesoma hiyo. Ehe.
Pia tutakuwa na garlic, kitunguu swaumu kimesagwa tayari.
Ambacho kimepondwa. Mfano mimi sitaki kuponda, nataka niweke vizima vizima.
Na kuwekea ina yeah.
Unaruhusiwa? Ah. Ah, ni maziwa au tu ila nazi?
Tui la nazi, tena nazi asili ambazo tunaziangusha hapa hapa hotelini.
Huku nimeona kuna mafuta, kuna chumvi, si ndio bwana?
Na tuna ndimu.
Vitu na kuna ndimu. Haya. Sasa mimi nataka nikae pembeni. Wanasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Mimi na mengi kweli kweli, nikikaa hapa inawezekana hata wasiongee. Nakaa pembeni nijifunze. Mpiga picha Masekepa Sangama, mtaalamu wangu wa sauti ambaye anachukua sauti za hawa wote, na mimi mwenyewe anaitwa Shabani Ali Mwanga. Tuko Mikindani, mji mkongwe, Mtwara. Unajua maana Mtwara wewe? Angalia kinachopikwa sasa.
Karibuni sana ndugu watazamaji. Leo tumeandaa chakula chetu ambacho kinaitwa seafood curry. Huu ni mchanganyiko wetu wa samaki, ngisi na prawns. Hapa sasa hivi hatua tuliofikia, tunataka kufanya marination ili twende jikoni tukaandae seafood yetu. Nitaanza kuweka garlic, kitunguu swaumu, nitaweka chumvi, nitaweka ndimu, Kijiko kimoja kikubwa, kwa sababu ni hizi seafood zetu zitakuwa na shombo kali, kwa hiyo ndio maana nimeweka kijiko kimoja kikubwa cha ndimu. Nitachanganya mchanganyiko wangu. Baada ya hapo mchanganyiko wangu utakuwa tayari, naelekea jikoni kupika kwa muda wa dakika 5. Karibuni. Mpenzi mtazamaji, hili ndio jiko langu ambalo natarajia kulitumia kupikia seafood curry yangu. Nitapika seafood kama nilivyoeleza pale mwanzo kwa dakika 5. Baada ya hapo tutaendelea. Huu mchanganyiko wangu napika kiloko zaidi kwa sababu watu wengi ambao wanatutembelea hapa hotelini hawapendelei sana mafuta, na ndio maana tunatumia loko loko sana. Nitafunika mchanganyiko wangu ili uendelee kuchemka. Mtazamaji, nimefunika hapa. Moto wako unatakiwa usiwe mkubwa sana, utaweka size ya kati ili seafood zako zisiive sana. Zikiiva sana zitapoteza testi ya samaki, prawns na ngisi. Kwa hiyo utaweka moto mdogo ili ive vizuri, iingiliane marination vizuri na samaki waweze kuwa na testi vizuri. Mtazamaji wa mapishi, seafood zangu zitakuwa ziko tayari kwa kuchemsha. Nikochemsha sasa hivi nitazitoa, nitaziweka pembeni kwa ajili ya kuandaa viungo vingine ambavyo vinakuja. Mpenzi mtazamaji, nitaweka mafuta vijiko 2. Baada ya hapo nitaacha mafuta yangu yapate moto. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa naweka kitunguu. Nitakikaanga kitunguu changu mpaka ifikie hatua ya kuwa brown. Nitaendelea kukaanga mpaka ifikie brown. Hakikisha unapoandaa seafood yako mafuta siwe mengi sana. Mafuta yakiwa mengi haitapendeza, haitakuwa na testi mzuri. Lazima uangalie mafuta yatakuwaje. Nitaweka garlic vijiko 2 vya chakula. Nitaendelea kukaanga. Naendelea kukaanga. Hivi sasa nitaweka pilipili, mpenzi mtazamaji, pia navyo nitaendelea kuchanganya kwenye mchanganyiko wangu. Baada ya hapo nitaweka curry powder kijiko kimoja pia cha chakula. Mpenzi mtazamaji, utaona hapa kuna vijiko vingi vingi. Nafanya hivi kwa sababu hivi vijiko viko tofauti tofauti na hivi vyakula ninavyoviandaa baadhi ya viungo havitakiwi viingiliane, na ndio maana nimetumia vijiko vingi kama hivi. Naendelea kukaanga mpaka curry sauce yangu iingiliane vizuri na iive vizuri na mafuta. Baada ya hapo, mpenzi mtazamaji, nitaweka masala fresh. Pia nayo nitaweka vijiko vidogo 2 vya chakula. Baada ya hapo nitaweka tomato sauce ambayo nimetumia kikombe kidogo cha chai nusu.
Nitamiminia kama mnavyoona. Nitaendelea kuchanganya mchanganyiko wangu kama ifuatavyo. Nitaendelea kuchanganya. Baada ya kuweka nyanya, nitaweka chumvi. Nitaweka nusu kijiko kwa sababu kwenye seafood nilishawekaga chumvi, na ndio maana hapa naweka tu nusu kijiko kuongeza taste. Nitaendelea kukaanga mchanganyiko wangu kidogo. Nitauacha kwa dakika kama 3-2 ili uendelee kuingiliana. Mpenzi mtazamaji, hii sosi yangu nimeweka kitunguu, mafuta, garlic, curry powder na masala fresh na tomato sauce. Baada ya hapo nitaweka samaki wangu au seafood zangu ambazo nimeziandaa. Nitachanganya pamoja na sosi yangu ambayo nimeiandaa ili viingiliane vizuri. Nitaendelea kuchanganya mpenzi mtazamaji. Sasa hivi tunafunika chakula chetu kwa dakika 3 ili kiingiliane sosi na samaki na seafood zetu. Hivi sasa nitafunua chakula changu au seafood zangu, nitavikoroga kidogo, nitaweka tui la nazi. Hivi sasa naweka tui la nazi kikombe kimoja. Nazi inapatikanika ndani ya Udiboma, tuna minazi ya kutosha. Kwa hiyo wateja na wapenzi watazamaji, karibuni sana Udiboma. Inatakiwa ukiweka nazi moto wako usiwe mkali, uwe mdogo mdogo ili nazi yako iweze kuiva vizuri. Nitaendelea kukoroga hivi mpaka itakavyokuwa tayari. Hakikisha unakoroga tui lako mpaka povu linapotea. Povu likishapotea, tui lako litakuwa tayari limeshaiva. Mchanganyiko wangu wa tui na seafood utakuwa tayari umeiva. Kwa hiyo baada ya hapa nitaweka green pepper mwishoni ili kuongeza taste kwenye seafood yangu ambayo nimeipika leo, lakini pia kuongeza harufu kwenye chakula. Baada hapo mchanganyiko wangu uko tayari kwa kuliwa. Nitaweka black pepper kwa kuleta taste na kuongeza harufu nzuri kwenye chakula. Karibuni sana. Hapa chakula changu kitakuwa tayari. Hivi sasa seafood yangu itakuwa tayari kwenda kuseviwa. Nitaserve seafood yangu na coconut rice na salad. Seafood yangu itakuwa tayari nimeshaweka, nitaseviwa kwenye bakuli. Hivi sasa nitaweka garnish kwenye wali. Chakula changu wali wa leo ni wa nazi. Hivi sasa nitaweka saladi, naweka saladi pembeni kwa sababu kuna watu wengine hawapendi kutumia nini saladi, na ndio maana nimeweka pembeni, sijasevia kwenye chakula. Chakula changu cha leo kitakuwa tayari kama hivyo vifuatavyo.
Ukiona mtazamaji, chapendeza, chavutia kama mnavyoona, kwanza mazingira mazuri, lakini pia hata jiko lenyewe zuri, alikadhalika hata wapishi wetu wamependeza kweli kweli. Hivi ndio inavyotakiwa. Tukisema tunatengeneza kitu bora, maana yake kiwe na ubora kweli kweli. Mimi nashukuru sana Grace Nashukuru sana rafiki yangu Ana. Neno la mwisho kwa watazamaji kabla hujafunga.
Tunawakaribisha tu Old Boma Hoteli, karibuni sana tena sana sana, mtaenjoy kwa vyakula vizuri na bei zetu ni nafuu sana.
Bwana, sasa sikilizeni bwana, pamoja na makaribisho, hiki ndio chakula, hivi ndio visindikizaji, au sio bwana?
Karibuni.
Sasa hiki na hiki utawapa watazamaji, hiki ni cha kwangu. Asanteni.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.